Kwa sababu alikuwa ni mkuu wa Wayahudi, lakini pia alikuwa ni mmoja wa Mafarisayo. Kwa hiyo akaona ni kwa namna gani ninaweza nikamwendea Yesu, kwa sababu wako watu wananijua kuwa mimi ni mkuu wa Wayahudi, lakini wanatambua pia mimi ni mmoja wa Mafarisayo. Ndipo Nikodemu akapiga mahesabu, akaona ya kwamba hapa leo lazima nimfuate huyu Yesu, lazima nimwendee Yesu, kwa maana ishara zake anazozifanya, mambo anayoyafanya yanaonekana ni ya ajabu, miujiza anayoifanya, matendo anayoyafanya ni ya ajabu, kwa maana kuna mtu awezaye kufanya ishara na miujiza isipokuwa Mungu yuko pamoja naye. Kwa hiyo Nikodemu alipotafakari akaona huyu jamaa sio mtu wa kawaida, huyu Yesu anaonekana yupo pamoja na Mungu, kwa sababu mambo anayoyafanya yanashangaza, mambo anayotenda ufahamu wa mwanadamu hauwezi kuwatafsiri. Ndipo maneno ya Mungu yanasema huyu Nikodemo akamwendea Yesu kwa sababu alikuwa ni mmoja wa Wayahudi, lakini pia alikuwa ni mmoja wa Mafarisayo, lakini alikuwa ni mkuu wa Wayahudi. Akaona hapa muda mzuri wa kumwendea Yesu ni usiku. Nikodemo akasema leo nitaenda kwa huyu Yesu, haijalishi wakuu wa Wayahudi wengine watanionaje au Mafarisayo watanionaje. Akaona hapa leo ni kumfuata Yesu. Ndipo maneno ya Mungu yanasema huyu Nikodemo akamwendea Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Kwa sababu alikuwa ni mmoja wa Mafarisayo, lakini pia alikuwa ni mmoja wa wakuu wa Wayahudi. Kwa hiyo namna ya kufanya ili kwenda kuzungumza na Yesu, aliona ni vizuri aende usiku. Kumbe kuna wakati mwingine hata kama unaogopa kuokoka, wewe njoo kanisani usiku, utakutana na Mungu pia. Wako watumishi wa Mungu, maana wengine hata tunavyohubiri injili barabarani, ukimwambia njoo uokoke, anaona aibu, anaona aibu. Lakini jioni ya leo, hebu kuwa mjanja kama huyu Nikodemo, akasema leo hata usiku nitamwendea Yesu ili niende nikasikie habari zake, ili niende nikasikie maneno yake. Unaweza tukatolea mfano, huyu Nikodemo alikuwa ni kama rais. Sasa kwa sababu ni rais, ana cheo kikubwa na ana wadhifa mkubwa, kwa hiyo kikawaida angeenda mchana au angeenda majira fulani, watu wangemchukulia tofauti. Inawezekanaje? Kwa sababu wao ndio watu wanaopinga kazi za Yesu, ndio watu waliomsulubisha Yesu, kwa hiyo wasingemwelewa. Ndio maana akaenda usiku akamfuata Yesu akamwambia, Rabi, unajua ya kuwa wewe mwalimu na ishara unazozitenda sio za kawaida, haiwezekani ukafanya haya isipokuwa Mungu yupo pamoja na wewe. Kumbe watu wengine wanaelewa na kutambua ya kwamba yuko Mungu wa kweli ambaye ni Yesu Kristo, ambaye ni Bwana wa mabwana, ambaye ndiye Mwokozi wa ulimwengu, aliyekuja duniani ili tuwe na uzima, aliyefanyika dhambi ili sisi tuwe haki. Leo hii umwamini Yesu Kristo ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ndipo jamaa Nikodemo alipomwambia Yesu Kristo, Yesu akamwambia, sikia, wewe ukitaka kumwona Yesu lazima uzaliwe mara ya pili, lazima uzaliwe mara ya pili. Hili ni jamaa lilikuwa ni kuu la Wayahudi na lilikuwa ni limoja la Mafarisayo, lakini Yesu Kristo alipomwambia lazima uzaliwe mara ya pili ili uone ufalme wa mbinguni. Kumbe usipozaliwa mara ya pili hauwezi kumuona Bwana. Usipozaliwa mara ya pili hauwezi kwenda mbinguni. Ndipo Nikodemo nikajiuliza maswali, Yesu, inawezekanaje? Maana mimi ni mzee, niingie tena tumboni mwa mama yangu? Ili jamaa lilikuwa na akili, lakini kwa neno moja la Yesu likawa kama toto, alielewi huo msamiati. Lakini kumbe Yesu alikuwa anamaanisha moyo wake lazima ugeuke, ufanywe upya, ili kusudi azaliwe Yesu ndani yake, ili Bwana Mwokozi aingie ndani ya moyo wake. Ndipo Yesu Lazima imkiri Yesu, lazima umwamini Bwana. Ukimpokea yeye, anaingia ndani ya moyo wako, unazaliwa upya, unakuwa kiumbe kipya. Ndipo akasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.